Hii nukuu, kama mchezaji wa Yanga umecheza Mapinduzi utakoma. Kama umecheza Mapinduzi na hujaperform utakoma. Kwa sababu Engineer Hersi anasema kwamba hapa kwenye nukuu anasema mchezaji ambaye hajaweza kutimiza majukumu yake kwenye uwanja, huyu hafai kuwa na klabu yetu.
Twende kazi.
Kocha tumempa mamlaka ya kumuondoa yoyote ambaye anaona hatufai. Amechambua Engineer Hersi.
Yeah.
Yoyote yule ambaye hajaperform hawezi akatoboa. Lakini kwa hiyo ni moja ya nukuu kwenye hiki ambacho kimeandikwa. Lakini story kwa inasema kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema mchezaji yoyote wa timu hiyo ambaye hakuonesha kiwango katika michuano ya Kombe la Mapinduzi hafai kuichezea timu hiyo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Rais huyo amempa rungu kocha mkuu Miguel Gamondi kuwaacha wachezaji ambao anaona hawawezi kumsaidia katika kutimiza malengo yake na ya klabu katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Hersi amesema Yanga ni klabu kubwa, hivyo haiwezi kukaa na mchezaji ambaye hawezi kuisaidia timu hii hata kwenye michuano ya muda mfupi tu kama Kombe la Mapinduzi. Nawapongeza waandaaji wa michuano ya Kombe la Mapinduzi na vijana wetu chini ya miaka 20 ambao wameshiriki Kombe la Mapinduzi.
Umewatengea watu hivi.
Sawa bwana?
Yeah.
Wameonyesha thamani ya kuvaa jezi ya Yanga. Ila kama kuna mchezaji ambaye hakuonyesha kiwango chake katika michuano kama hiyo na kutupa ushindi sisi wana Yanga tuliomtuma, huyo mchezaji kwetu hawezi kuwa na nafasi tena. Wapi sasa atatupa matokeo mazuri na kuonyesha kiwango chake? Kwa hiyo kama umeshindwa kuperform Mapinduzi, utatuvusha makundi klabu bingwa wewe Mauya?
Wapi tena wewe?
Kwa nini Mauya?
Utatuvusha wewe Gift Fred?
Mchezaji wa Yanga.
Mimi nataja wachezaji wa Yanga
Ukianza kuchuzi best performer kwenye michuano hii ya Yanga au kwenye michuano hii ya Mapinduzi kwa kikosi cha Yanga, binafsi mimi naamini ni vijana waliotoka timu ya under 20.
ya Mapinduzi. Under 20. Na of course wamepongezwa na president.
Utamuona mtu kama Hamisi Nanguka kwenye eneo la ulinzi, utamuona kama Shaibu Mtita kwenye eneo la ulinzi, kwenye kiungo Wilson ni bwana mdogo ambaye alikuwa anafanya vizuri sana.
Hamisi Nanguka, yes.
Sasa kwa timu kama Yanga, kama wachezaji wanatoka kwenye timu za vijana wanakuja wanaperform huku juu, na nyie akina Nkane mpo, akina Crispin Ngushi mpo, akina Skudu Makudubela mpo, akina Gift Fred mpo. Lazima kama uongozi, lazima kama management kwa ujumla yaani kujiuliza kwenye ubora wenu huko sehemu gani, ni kwa sababu walitarajia labda michuano hii iwape platform nyie ya kuonyesha nini ambacho mnacho cha ziada kumshawishi mwalimu kurejea kwenye michuano hii. Utaangalia kwa saizi Yanga baada ya kutoka hapa, baada ya AFCON kuisha, michuano ya ligi kuu inarejea na unaona race ambayo imekuwa kubwa sana. Msimu uliopita ilikuwa ni kati ya Yanga na Simba kwenye kushindania ubingwa, lakini msimu huu unamuona hata Azam naye anakuja. So far Singida naye yumo anafanya vizuri. Kwenye michuano ya klabu bingwa bado yuko nafasi ya tatu. Juu yake kuna CR Belouizdad, kuna National Ahly. Unaona namna gani anaweza akaanza kupush au akaanza kufanya vizuri, labda kuweza kumshusha mmoja kati yao. Unahitaji squad yako yote iwe vizuri, lakini unahitaji ubora wa wachezaji usipishane sana.
Hiyo imani.
Kilichokuja kuonekana kwenye michuano hii ni kwamba kuna upishano mkubwa sana wa viwango au kuna distance kubwa sana kati ya kikosi cha kwanza ambacho kinaanza na wachezaji wanaobaki benchi, na inatoa hata majibu kwamba ni aina ya wachezaji ambao wanastahili vile vile kuendelea kukaa benchi. Sasa ikiwa design bado inakunyima upana au inamnyima mwalimu upana wa kikosi, na hata ni kuona namna gani mwalimu Gamondi anakuwa na kikosi finyu kwa mantiki ipi. Watu walikuwa wanahoji why mwalimu hatumii mawinga. Tumeona kina Jesus Moloko alichokifanya kwenye michuano ya Mapinduzi. Tumeona Crispin Ngushi alichokifanya kwenye Mapinduzi. The same kwa Skudu Makudubela. Je, kwa hii performance watu na wataendelea kuhoji why mwalimu hataki kutumia natural winger?
Manake wameona kile ambacho
Kwa watu wameona kile ambacho kimetokea. Kwa namna moja ama nyingine, Engineer S anatuma ujumbe kwa wachezaji, anatuma ujumbe kwa benchi la ufundi kwamba kuna namna hawa ambao tuko nao kama kwa namna moja ama nyingine wanapelea kuelekea malengo ambayo wamejiwekea kwao kama timu.
waliwe kichwa elbow.
Yes.
Tutakavyotazama kwenye huu mlengo wa hili jambo
Yeah.
na namna ambavyo Young Africans kile wanacho kidimandi kwa namna yoyote ile, president amekuwa harsh sana au anapaswa hivi ili jambo lifanikiwe?
Uzuri kaongea ukweli, sio hash.
Kwa sababu ni kweli imeonekana kwanza ameongea kama president wa timu ambayo imetolewa robo finali kwenye Mapinduzi. Timu ambayo inawania ubingwa wa ligi kuu alafu imetoka kwenye hatua ya robo finali, imetolewa na APR kwenye robo finali.
Yeah.
Haiwezi kukufurahisha kama president. Ukiacha haya majukwaa mengine ya utani, tulienda kutesti vijana, tulienda kufanya nini, lakini timu kama ya Yanga kutolewa kwenye kombe la Mapinduzi ni sehemu ya failure. Kwa sababu kuna timu tunasema ikiingia kwenye michuano ni title contender. Ukija kusema ulienda kujaribu, hizo ni story nyingine. Manake president amesema kama kiongozi wa timu ambayo imetolewa kwenye michuano ambayo ilipaswa kushinda ubingwa.
Kwa hiyo stories za kina Kamwe, kina Priva tupige chini muda huu.
Hizo piga chini, hizo ni story za jukwaani, lakini anayebeba maono ya timu na mwalimu kampa sababu, manake lazima hoji.
Tuishi na mwenye timu.
Kwa hiyo president amecheka na mwalimu kwamba hongera umetolewa robo finali.
Na ndio maana sikana kamrudishia rungu hilo kwamba kula kichwa.
Haiwezi kutokea hivyo. Yes. Yes, kwa nini umetolewa? Ni lazima president atahoji kwa mwalimu kwamba kwa nini umetolewa kwenye hii michuano. Atajibu mwalimu kwamba wachezaji wameniangusha. Pengine ningekuwa na full squad wale tungeweza kushindana, labda mpinzani wetu alikuwa timamu. Ndio maana president ana react kwamba kama hawana uwezo basi hawezi kutufikisha popote kulingana na kile ambacho wamekionyesha. Unapewa mamlaka ya kuamua nani amekufelisha, nani uone anaingia kwenye mpango wako. Inakuja general sasa kutoka kwenye Mapinduzi inakuja kwenye malengo mengine sasa. Ndio maana president anakuambia kama hawaja perform Mapinduzi wataperform wapi?
Wataperform wapi?
Na kwa malengo yetu makubwa watashindania ubingwa wa ligi, watakusaidia kushindania ligi ya mabingwa. Mwalimu amua wewe. Uzuri uhashi wake wote unakwenda kuishia kwa mwalimu.
Kwamba mwalimu utachagua.
Kama mwalimu atasema wameperform kwa kiwango ambacho yeye kinamridhisha kuingiza kwenye team A, atasema. Lakini kama anaona hawa nitabaki na 11 wangu, sioni wa kuwa challenge hawa 11 ambao naanza nao, basi it's okay, wanatakiwa kuondoka.
Ndoka.
Ni president kuona bajeti ya klabu yake sasa kwamba nikivunja mkataba wa fulani niko hasara kiasi gani, atashauriana na mwalimu, tumwache huyu kwa sababu ya kimkataba, tumtoe huyu kwa sababu tuna uwezo wa kuvunja mkataba wake. Ni vitu vinarudi sasa between ripoti ya mwalimu na management, malengo yake na mahitaji ya kifedha.
Lakini pia mi nadhani pia pale kuna wachezaji tu inabidi waombe tu wao wenyewe kutoka hata kwa mkopo.
Maisha mazuri kaka, unaondokaje?
Right.
Wakapata
Kwenye football Kevi, kuna mambo mawili kwa mchezaji. Kuna sifa ya kuwa kwenye club kubwa wakati unatafuta maisha mengine, alafu kuna malengo binafsi. Kama kiwango chako unajipima mwenyewe unaona kinapanda, uendelee kubaki kutetea namba na ama ukakipandishe kwa kucheza, kwa kupata nafasi timu ya
Kwenye timu nyingine.
Unajua Ibra, unajua
kucheza. Na inakuja swala la maslahi ambalo lenyewe ni general kwa kila mtu. Maslahi, hakuna ambaye atayaweka kando maslahi kwenye jambo lolote.
mimi kuna wachezaji ukiwaona kwa umri wao unatamani waende kwenye vilabu ambavyo wanaweza wakawa wanapata nafasi zaidi.
Ukitoka Yanga unaenda wapi ukizingatia maslahi? Yeah.
Dennis Kane huu ni msimu wake takriban wa pili unakwenda kuisha akiwa Yanga, lakini amekuwa hapati nafasi ile ambayo unaweza ukasema anaweza akawa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza.
Hapa katikati anaweza akasingizia majeruhi na mimi naweza nikamuelewa kwa sababu amekaa nje kwa majeraha.
Yeah, licha ya hivyo lakini mimi nazungumzia kwenye issue ya kupata nafasi. Leo hii huwezi mwalimu akateki riski ya kumweka Max nje na kumchezesha Dennis Kane. Lakini kuna
Hivi nani aliondoka Yanga kwenda kukua kiwango? Walikuwepo kina Muiru, si ndio? Nani aliondoka Yanga au Simba kwenda kukua kiwango na kikakua kiasi cha kurejea ama akaenda mwingine?
Dilunga, Hassan Dilunga.
Unajua
Dilunga haikuwa issue ya kukua.
Dilunga alikwenda kujitafuta.
Yeah.
Na iligoma Yanga kwenye mzunguko akarudi Simba.
Yes, unaelewa? Yaani sio willing ya kwamba naenda kupandisha kiwango nirejee nipate nafasi. Wangapi? Duchu tunaweza tukasema amerudi amepata nafasi. Lakini kule si aliwasha moto.
Hapa hajapata.
Yani standard ya kucheza
Sasa unajua
Lakini Kevi pamoja na Elbow, mimi nadhani kama ambavyo aligusa Elbow juzi, kuna level ambayo wamefika Simba na Yanga wanataka kwenda na demand yao ni kubwa.
hapa sioni. Yeah.
Kuna daraja fulani la wachezaji wanawataka ambao kwa hapa nyumbani Tanzania ni wachache.
Yeah.
Ndio maana leo hii usajili wa Ladack Chasambi watu bado wanasema inaweza kaja kuwa stories za kina Ilanfya, stories za kina Salamba, stories za kina Duchu, kwa sababu anaweza kafika pale afu mwalimu akataka kikubwa zaidi.
Yes. Yeah. Yeah.
Na mwalimu baadaye akaona okay, Chasambi, Miquissone.
Yeah.
Nani? Ndio unakuta kwamba mwalimu anaona bora nitembee na Miquissone, mtaona kijana anakaa benchi, anakaa benchi mpaka baadaye stories zinakuja kuwa pale pale. Kwa sababu kuna ile orodha nimeona pia iko inatembea mitandaoni Ya Simba nilikuwa naongea na Abisai.
Yeah.
Nakuta stika kaandikwa Feruzi, kawekwa Chilunda, si ndio?
Yeah.
Ni wachezaji ambao wanapaswa kuondoka ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Sisi tukaulizana hapa kwamba leo hii kama ndani ya Simba unasema unataka kufanya mabadiliko, unaondoa wachezaji, si ndio?
Yeah.
Unaenda kumtoa labda mchezaji kama Nasoro Kapama, si ndio?
Yeah.
Yule kijana Mzanzibari Mohamed Musa, si ndio?
Musa.
Unaenda kumtoa sijui Feruzi, unaenda kumtoa Chilunda. Hawa ndio lilikuwa tatizo la Simba, kwa sababu hawa walikuwa wachezi.
Yeah. Alikuwa wachezi.
Ukiwatoa hawa wakati waliokuwa wanacheza kila siku unawaacha, una
Na
Unaacha ambao.
sovu.
unajua nini?